Ya samaki nchini, zikiwemo kuimarisha usimamizi wa rasilimali za uvuvi na kuhamasisha uwekezaji na uendelezaji wa ukuzaji wa viumbe maji na uvuvi wa bahari kuu. Jitihada hizo zinajumuisha kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wavuvi ambao ni pamoja na boti za uvuvi na vifaa vyake, vizimba vya kufugia samaki, vifaranga na chakula cha samaki, na jumla ya shilingi bilioni 23 zimetumika kwa ajili ya mradi wa kukopesha boti 280 na vifaa vyake, shilingi bilioni 13.19 kwa ajili ya vizimba 507, vifaranga na chakula cha samaki. Pamoja na hayo, bado kuna kazi kubwa ya kufanya kukuza zaidi sekta hii, kwani fursa ni kubwa sana. Mradi mmojawapo ambao tunatarajia utachangia kuchochea maendeleo zaidi ya sekta hii ni mradi wa bandari ya uvuvi kule Kilwa. Mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 279.5 utakapokamilika unatarajiwa kuzalisha ajira takriban 30,000 na kuiwezesha nchi kunufaika zaidi na uvuvi wa bahari kuu. Hivyo wito wangu kwa wadau wa sekta ya uvuvi ni kuchangamkia fursa kwenye mnyororo wa thamani wa uvuvi au bahari kuu. Ndugu wananchi, leo niliona ni muhimu nitumie jukwaa hili kuwapa wadau wa sekta ya kilimo mrejesho kuhusu jitihada za uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye kilimo, mifugo na uvuvi kwa maendeleo ya taifa na ustawi wa wananchi kwa ujumla. Niwaombe wananchi kuunga mkono, kuipokea, kuiendeleza na kuilinda miradi yote inayotekelezwa katika maeneo yenu, kwani miradi hiyo ni kwa ajili ya maendeleo katika maisha ya sasa na kwa vizazi vijavyo. Ninafahamu bado kuna mahitaji mbalimbali ya ziada yakiwemo masoko zaidi kwa mazao yetu, viwanda vya kuongeza thamani na mitaji zaidi. Vilevile bado tunahitaji kuongeza uzalishaji kwenye mazao ya kimkakati kama vile alizeti na miwa ili kuimarisha uwezo wetu wa kujitegemea. Tunapoelekea mbele kupitia ajenda ya 1030, tunalenga kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta ya kilimo hadi kufikia 10% kwa mwaka ili kuwainua Watanzania wengi wanaotegemea sekta hii. Vilevile katika kutekeleza dira 2050, kilimo ni miongoni mwa sekta zilizobainishwa kuleta mageuzi makubwa ndani ya nchi yetu. Hivyo ahadi yetu kwenu ni kuwa tutaendelea kuwekeza zaidi ili kuboresha sekta ya kilimo kwa mujibu wa changamoto zilizopo. Tutaendelea kukutana na kuwasikiliza wadau wa sekta hii. Tutaendelea kuimarisha matumizi ya zana za kilimo na TEHAMA. Tutafanya hayo ili tuweze kuongeza tija zaidi, kwa sababu tija katika kilimo ndiyo tija kwa taifa. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, lakini vile vile na Waziri wa Mifugo na Uvuvi, nilitoa agizo kwako Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kuwa na wakala wa ugani ili huduma za ugani zisambae vizuri nchini na zisimamiwe vizuri. Nilipokuuliza uliniambia mko kwenye hatua mbalimbali na tayari imeshafika kwenye mamlaka nyingine za serikali kwa ajili ya kupitiwa na kutolewa muundo wa wakala huu. Lakini nalotaka kukuambia ni kwamba pamoja na waziri wa uvuvi na mifugo kwamba eneo hili la Nane Nane sasa ni eneo linalokwenda kufanya kazi mwaka mzima. Mwaka mzima. Huduma nyingi zitakuwa hapa. Maduka ya pembejeo na nini, mbolea na nini, mambo ya ruzuku yatafanyika hapa. Kwani waombe sana huduma za ugani zihamie pia hapa, ili wananchi akifika Nane Nane awe anapata kila kitu ndani ya eneo moja. Kwa ni waombe mjipange hivyo kwamba huduma za ugani wakati wakala wa ugani zikimalizika, huduma zihamie hapa pamoja na maeneo mengine ya nchi, lakini hapa kuwe makao makuu ya huduma za ugani.
Hawa ni watu wanaowahudumia wakulima. Kwa hiyo haitafaa kuwaweka kwenye majumba ya ghorofa kule na viyoyozi na nini, majumba ambayo mkulima akitizama anaogopa kwenda. Lakini akija hapa eneo la Nane Nane ni eneo lao, anaweza akaingia popote na akapata huduma anazotaka. Hilo ndilo agizo langu kubwa leo. Lakini jambo la pili ambalo nilisema nitalisema baadaye, leo hii nimeitwa kufunga maonyesho ya Nane Nane. Kwa hiyo kwa rasmi maonyesho nitayafunga leo, lakini niwaombe waliokuja kuonesha wapeni siku mbili zaidi. Wapeni siku mbili zaidi. Lakini jengine, kwa nini nasema wapewe siku mbili zaidi? Kwa sababu maonyesho haya yanatangazwa yanaanza tarehe mosi mwezi wa 8. Na hiyo ndio siku waonyeshaji wote wanaingia ndani ya uwanja. Wanahitaji siku mbili au tatu za matayarisho ili wawe tayari wametulia kwenye vizimba vyao. Sasa ukitoa hizo siku tatu za matayarisho, maonyesho haya hayaendi kwa siku zile zilizokusudiwa, zinakwenda kwa siku chache zaidi. Kwa hiyo kwa mwaka huu waongezeni siku mbili ili watimize zile siku. Lakini kuanzia mwakani niwaombe sana maonyesho haya, matayarisho na kila kitu yaanze mwezi wa 7, labda tarehe 25 mtakavyoona inafaa. 25 mwezi wa 7 matayarisho, ili ile tarehe mosi maonyesho yanaanza, watu wote wawe wametulia kwenye vizimba, kila kitu kiko tayari na shughuli ziendelee. Hayo ndiyo maagizo yangu mawili kwenu, si mawili au matatu nadhani kwenu. Kwa hiyo kwa rasmi nina heshima kutangaza kwamba maonyesho haya yamefungwa, lakini bado yataendelea kwa siku mbili, na mwakani maagizo yangu ni kama nilivyosema. Kuna jambo jingine la wiki ya ushirika, na hili linakuhusu Waziri wa Kilimo. Wiki ya ushirika nadhani inafanyika mwezi wa 7. Sasa kuliko wizara ishughulike na wiki ya ushirika, wakimaliza mwanze matayarisho ya Nane Nane, mimi nadhani wiki ya ushirika ihamishwe na yenyewe iungane na Nane Nane huku, ili jambo hili liwe kubwa zaidi. Kwa hiyo ushirika, na nimefurahi kumwona bwana ushirika leo yuko hapa na akatoa statement na akasema mambo mazuri yanayotokea huko. Kwa mimi nadhani haya yote yaunganishwe ili wiki hii ya kilimo iwe wiki yani nzito yenye maana kubwa, ushirika, wakulima, wavuvi na wote wawe hizi ndio siku zao, iwe ndio wiki zao. Kwa hiyo nielekeze hivyo. Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena wakulima, wavuvi na wale wanaofuga. Tunawashukuru sana kwa sekta hii kuchangia kwa kiasi katika uchumi wa taifa. Sisi Watanzania tunawapa shukrani kubwa sana, asanteni sana. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kunisikiliza na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Oktoba, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Oktoba. Haya, tukachague viongozi bora walete maendeleo zaidi.